Unaambiwa kimya kingi kina mshindo na simba mwenda pole ndiye mla nyama. Hizi ni methali tu na mimi sijamsema mtu wala sina maana hiyo. Nasikia paukwa paukwa pakawa na mbongo mpe kichwa tu cha habari, nyama nyama atajazia mwenyewe. Mitandaoni watu wanaulizana sasa itakuwaje? Mimi nami naona du, hakika hakuna nchi inapenda umbea kama Bongo. Watu wanasahau kabisa kama kuna corona na kutengeneza kamati za uchunguzi juu ya lokesheni hizi ambazo zina utata kati ya King wa muziki wa Bongo Flava na yule madame aliyetoa chata ya tatu kwa simu wake wa jadi ajitae King bana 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 bana. Misimo, this is E Trending ya Rick Media, tayari kukusogezea trending story baada ya kuwepo kwa utata wa location kati ya msanii ALIKIBA na bibie Hamisa Mobetto kuonekana kuwa katika hotel moja, japo bado haijafahamika kama kuna chochote, maana hawajaonekana kuwa pamoja, lakini utata unazidi kutatishwa na Mr. Frax Ricky ambaye kiukweli anaonekana vibe yake iko juu sana, na hii inatuhusisha kama vile ana chochote hivi cha kutusanua katika hili.
Umenawa mikono?
Yeah, tayari baba, eh? Zile sanitizer siku hizo tunatembea nazo kama change change hivi kwenye wale, tena hazikosi tu mfukoni. Yeah.
Maana wewe ukitoka hapo unapitia nyumba kama 8 hivi za mashemeji.
Tayari baba.
Kama 8 hivi. Mara upite saluni, au upite wapi pale, eh? Usalimie pale saluni nini?
Tunaanza kutoa siri za ofisi ndugu yangu.
Umenawa? Bwana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakusogezea zile story zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kama kawa, kama haujawa mwanafamilia wa Rick Media, usiache sasa subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Lakini pia nikujuze tu bana, wewe mfuatiliaji wa Rick Media, sisi kama Rick Media tunazidi kukukumbusha tu kwamba usiache kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya corona.
Yeah.
Yani chukua tahadhari kuweza kuvikabili virusi vya corona. Ni adui mpya huyu Tanzania ambaye kiukweli kabisa kama hatutokuwa macho basi tutapata athari kubwa sana. Lakini nahisi na I'm sure Watanzania wako aware sana na corona sasa hivi. Na naamini hata corona ikiondoka basi watu watakuwa wamenyooka.
Naona yule jamaa yetu kakiki sana yule kuna kituo cha mwendokasi yule aliyepiga nailoni yake moja kali sana.
Utapata usafi sasa hivi uko vizuri. Yes, ustaarabu ambao watu wameusahau kwa muda mrefu sana sasa hivi naamini kabisa bana utakuwa sasa baada ya corona kuondoka watu watakuwa wamerudisha ule ustaarabu ambao unatakiwa kuwepo sasa.
Na maski. Yeah, kabisa.
Yes, watu walikuwa wanai mikono, watu wanafanya chakula cha watu, Unajua ilikuwa ni tabia fulani ambayo sio nzuri.
Niliona emoji ya ndugu yetu bana Masudi amechora kibonzo kimoja cha kipindupindu kinamwambia corona kwamba umeniharibia mchongo wangu kabisa. Sasa watu sasa hivi wananawa mikono, mambo si mambo bana.
Yes, lakini kikubwa zaidi kupitia E-Trending ya Rick Media bana, ni story ambayo inamhusu bidada Hamisa Mobetto na King of Music Tanzania, CEO wa Kings Music ALIKIBA.
Yeah.
Yo! Au sio?
Tayari.
Bana, wawili hawa bana, video zao ambazo wameposti kupitia Insta story lakini pia kupitia WhatsApp status.
Ya nani hiyo ndugu yangu? Sababu inaonekana mtandao mrefu kidogo. Yeah, WhatsApp sasa mpaka uwe na namba ya mtu bana.
Ya Hamisa, mimi sijui nimetoa wapi.
Ila
Lakini ni video fulani ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto akiimba wimbo wa ALIKIBA.
upi huo?
Unausikia hapo, usikie kwanza wewe mwenyewe.
Ule ugonjwa ulionacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulionacha nayo yamebaki jina.
So bwana, hiyo ndo video ambayo inamuonesha Hamisa Mobetto anaimba wimbo wa ALIKIBA. Sio mbaya kuimba wimbo wa msanii mwenzako, unajua Sio mbaya, si hatujakataa. Haya, tuje kwenye Insta story. Hamisa Mobetto yuko Zanzibar sasa hivi pamoja na corona yote hii, bidada kaenda Zanzibar. Sijui ana show, sijui ameenda kumvalisha mtu, si hatujui. Wageni wote hiyo njia, unajua. Mimi mgeni, wewe mwenzangu mwenyeji.
Mimi mwenyewe mgeni kidogo. Naona sasa hivi sababu hata sasa hivi naambiwa hata ule kwenda kwenye bahari kule, hali si shwari mtu kusogea sogea. Hawa wanaweza vipi kusafiri sasa mpaka Zanzibar?
Yes, Hamisa Mobetto ameenda Zanzibar, si ndio? Na King of Music Tanzania ALIKIBA. Yupo wapi? King of Bongo Flava, si ndio?
ALIKIBA.
Yes, mfalme mwenyewe yupo Zanzibar na amerekodi video kabisa akaweka Insta story, lakini pia akaposti kwenye akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa Zanzibar, si ndio? Hatujajua kwamba ALIKIBA ameenda kwa ajili ya show wala Hamisa ameenda kwa ajili ya show, ila mpaka sasa hakuna matangazo yoyote kama wana show au wana nini. Wote wapo ndani ya hoteli moja.
Na Hoteli moja. Na sasa hivi si show kwamba naona kila sehemu, na naona leo pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia ametoa angalizo kwa walevi pia, watumiaji wa vilevi, lakini pia waenda club na nini, akiwaasa kwamba si wakati mzuri sana wa kuweza kutoka kwenda katika maeneo kama hayo. So show zenyewe zimeshasimamishwa na mahoteli tunaona kwamba design kama show hazifanyiki hapa. Sasa hii inakuwaje? Unajua mpaka mimi nashindwa kuelewa hawa watu, eh? Hotel Verde pale.
Yeah, Hotel Verde Zanzibari, wapo wanakula raha. Hamisa Mobetto sijui kwenye chumba chake gani ALIKIBA, lakini kuna ile unajua hivi hawajakutana hata kwenye breakfast pale asubuhi au walipelekwa kwenye vyumba.
Hapo sasa.
Unajua hotelini kuna muda unashuka unakula zako breakfast sehemu, japokuwa wengine wanakuletea, lakini mara nyingi unakuta kuna sehemu fulani mmeenda mnakula pale.
Kama buffet fulani.
Buffet, mnaenda mnapiga pale menu ya kutosha, then unakula. Sasa nawaza hawajakutana kweli asubuhi hawa watu?
Ndo hapo sasa. Lakini pia ALIKIBA anaonekana kama ana furaha sana. Ukiangalia post yake ambayo ameposti kupitia ukurasa wa Instagram ile ambayo ameandika pale Hotel Verde Zanzibar, mpaka ameweka kile kiimoji cha kuchamba. Yaani ni jinsi gani ambavyo King anafurahia lile eneo kuwepo. Au mimi ndo nawaza sasa.
Sielewa bana, sijaelewa ALIKIBA ana furaha.
Ile posti ana furaha sana na sio kawaida kumuona King vile. Unajua niliwaza juzi kati ametupostia ile video akiwa na zile maski na vijana wake wa Kings Music, lakini hii posti ya leo King bana ana furaha. Na ile ni picha tu ambazo nimeona zile. Ana furaha kweli kweli. Pale Verde kuna nini? Nikajua labda ni ubalozi mpya bana au?
Mimi sijajua kama ni ubalozi mpya ameenda kufanya business, lakini pia tusidoubt sana kwa sababu Hamisa Mobetto ni msanii, lakini ni msanii wa muziki, lakini pia Hamisa Mobetto ni mwanamitindo. So pengine bana ALIKIBA na shoot video pale.
Inawezekana.
Maana pale ile ni hoteli kubwa sana Zanzibar unajua. Si ndio? Pengine ALIKIBA na shoot video pale. Hamisa labda akaenda kumvalisha video vixen. Lakini pia ukiachana hivyo inawezekana bana nani Hamisa akashirikisha kwenye ngoma na ALIKIBA au ALIKIBA akashirikisha kwenye ngoma na Hamisa, au unasemaje?
Mobeto style. Lakini unajua ALIKIBA ni mshikaji wa karibu sana na Christian Bella, lakini pia ukiangalia Hamisa pia amewahi kufanya ngoma na Christian Bella. So kuna
Kama inakuja vile,
mimi sioni ubaya au?
kama inakuja vile, kama inakuja afu inakataa.
Hapo inakataa. Ndo hapo sasa mimi najaribu tu kuwaza. Kuna namna fulani hapa katikati. Hawa watu wana chemistry au?
Wana chemistry.
Sababu wanaunganishwa pale.
Yes, lakini pia bana unajua ALIKIBA na hasimu wake Diamond Platnumz ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, mtoto anafahamika kwa jina la Dylan, si ndio?
Yeah.
Yes, unajua bana kumekuwa kuna sana na print. Anapotoka Diamond kama ALIKIBA anaenda vile, kama anapotoka ALIKIBA kama Diamond anaenda vile.
Wewe hii manza lini hiyo bana?
Inasemekana, lakini inasemekana.
Hiyo mpya kwangu. Niliwahi kuzisikia inaonekana unakuja nayo sasa.
Unafahamu kwamba baby mama wa Diamond Platnumz Tanasha Donna alishaikuwa video vixen kwenye wimbo wa ALIKIBA na Christian Bella na Gharamia, si ndio?
Tanasha amekuwaje? Nagaramia.
Wameng'aa sana ndani. Na inasemekana kuna matukio yalipigwa kule Kenya.
Kabla ya video au baada?
Sijui.
Ila tayari bana.
Inasemekana, hakuna ukweli. Yaani sio kwamba hatuna ukweli, hatujui ukweli, ila inasemekana kwamba bidada ilikuwa mnafali na nani na King.
Na nimeona juzi kati wa Mbeya wamefukua kaburi moja bana, Tanasha anamwagia sifa King bana. Sijui kama ulikutana nayo.
Ile interview ya Millard Ayo
Kafunguka mwanadada amemwagia sana. Watu wakaona sio kawaida hii. Unajua kuna namna tunaona
kwamba kuna kitu kilitokea.
Inaweza watu bana huyu ni mtu wangu namjua kiundani sana.
Hamna bana. Lakini pia bana, lakini pia nani ALIKIBA alikuwa anatajwa pia kutoka na mmoja kati watu ambao sasa hivi kidogo wamechange upepo, hata jina lake kulitaja na kwa tuna hofu kutaja jina lake. Of course sasa hivi ni DC wa Kisarawe, Jokate Mwegelo alishawahi kutajwa kutoka kimapenzi na DC alitajwa.
Wewe. Hapo alitajwa.
Lakini kama unafahamu kwamba Jokate Mwegelo alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Baada ya Diamond kuachana na Jokate, kapita pita muda kidogo, ALIKIBA karibu sana na Jokate, japokuwa ALIKIBA alikuwa anakataa sana kwamba oh, huyu ni msanii wangu na nini na nini, lakini kuna kila dalili kwamba Jokate alikuwa kwenye mahusiano na ALIKIBA kutokana na majibu ambayo Jokate alikuwa anayasema kwenye interviews mbalimbali, ikapelekea watu kuhisi kabisa kwamba ni kweli Jokate alikuwa kwenye mahusiano na ALIKIBA, japokuwa hakuwahi kuconfirm. Yani ALIKIBA hajawahi kusema kwamba mimi ni mpenzi wangu Jokate. Na kama unafahamu kwamba ALIKIBA ni msiri sana, sio mtu wa kuonesha onesha vitu vyake kabisa.
Lakini ndio kile kipindi ambacho Zabibu alikuwa karibu sana na Jokate.
Kipindi kile bana, walikuwa karibu sana na watu. So wameonekana watu fulani ambao wananyemeleana, huyu anapotoka mwingine anaingia. Na ndio maana hata watu wanashabihisha labda pengine uwepo wa ALIKIBA Zanzibari, basi Na Hamisa Mobetto pia yuko pale, basi inawezekana kuna namna yoyote ikatokea. Ile hoteli sio kubwa sana kiasi cha kwamba oh, okay, ALIKIBA sasa anaweza akamuona Liu Hamisa yuko hapa, anaweza akamcheka hata DM, Misa mambo. Where are you my friend? Come here and share corona with me. Unajua ile mambo yanatokea mambo kama hayo ya kawaida.
Ya hapa na pale.
Ya hapa na pale. So ndio maana tunahisi kabisa kwamba kuna namna yote ambayo inaweza katokea kati ya ALIKIBA na nani? Na Hamisa Mobetto, kutokana na kwamba wapo katika hoteli moja alafu wapo ugenini kule.
Na Hamisa. Na hii tumeona hii status bana nayo imechangia sana bana. Nyie ambao mmekaa karibu sana mmekutana na hii status ambayo inasema kwamba sasa huyu dada anaimba juzi kati, lakini pia ameimba ngoma ya Diamond bana. Hamisa. Sasa hii ya ALIKIBA nayo imekujaje? Na haya malocation haya ndio watu wanashindwa kuelewa inakuwaje.
Ngoja tuachie wachunguza mambo. Pengine kwa namna yote kitu chochote ambacho kinaendelea kati yao wawili, pengine kuna project mpya inakuja, sisi hatujui.
Lakini pia unaonaje kama kutakuwa na project? Mimi nafikiri itakuwa kazi nzuri sana sababu kama tumeona Hamisa amefanya kazi na Christian Bella, wamefanya vizuri pia, lakini pia ALIKIBA amewahi kufanya kazi na Christian Bella, wamefanya vizuri pia. Sasa huu ni wakati wao sasa kukutana.
Ni wakati wao kukutana kwenye kila kitu, au sio?
Kwenye kazi ya pamoja.
Yes.
Haya bana, yani hizo ni story ambazo zinaendelea mitandaoni na sisi sio kesi kama lazima tukusogezee ili uweze kuelewa kinachoendelea ku make headlines mitandaoni huko ni kuhusisha huu karibu na hizi location ambazo bado watu wanashindwa kuelewa. Vede pamekuaje bana? Vede imekuwa Vede, pamekiki sana Zanzibar, watu wamesahau kuhusu corona bana, imekuwa ni ALIKIBA Hamisa Mobetto. Let's wait and see some movie. Kwa hiyo tutaona part 2 yake itakuwaje, na sisi tuko tayari kukudondoshea hizi updates zote each and every day kupitia e-trending ya Rick Media. Tunafanya hivi kila siku ili uweze kupata hizi updates. Hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kupata matukio haya kwa kusubscribe YouTube channel yetu, tunatumia Rick Media, ama kuconnect na sisi kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter at Rick Media TZ. I go by the name Kid the Best. I got my brother from another mother, Ricky. We out.